Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunaendelea na novena ya Roho Mtakatifu, siku ya tatu, siku ya Dominika, na leo Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mitume. Bwana alisema kwa kinywa cha nabii Yoeli, katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote Roho wangu. Watoto wenu waume kwa wake watautangaza ujumbe wangu, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Hata watumishi wenu watamiminiwa Roho wangu katika siku zile, nao watautangaza ujumbe wangu. Siku ile ya Pentekoste, baada ya Roho Mtakatifu kulishukia kanisa, mitume waliwakumbusha watu maneno haya ya nabii Yoeli. Na miaka mingi baadaye Petro aliwaandikia barua Wakristo wa kwanza akawaambia, kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine, kama vile wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Anayesema kitu, maneno yake na yawe kama maneno ya Mungu. Anayetumikia anapaswa kutumikia kwa nguvu aliyojaliwa na Mungu, ili katika mambo yote Mungu atukuzwe kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye utukufu na nguvu ni vyake milele na milele. Mtaguso wa Pili wa Vatikano ulitukumbusha jambo hilo hilo uliposema, Roho Mtakatifu anayetakasa taifa la Mungu kwa njia ya sakramenti amewapa waamini mapaji ya pekee na kumjalia kila mmoja kadiri apendavyo. Kwa hiyo kila mmoja amgawie mwenzake kadiri ya vipawa alivyopewa, awe mgawaji mwaminifu wa neema ya Mungu, alijenge kanisa zima katika upendo. Tunao wajibu wa kutumia vipawa tulivyojaliwa na Roho Mtakatifu kwa manufaa ya kanisa zima na kwa faida ya watu wote. Tuunganike sote pamoja na wachungaji wote katika kazi hiyo ya utume. Tumuombe basi Roho Mtakatifu atusaidie kutumia vyema vipawa vyake alivyotujalia. Maombi. Ewe Roho Mtakatifu, uwape Wakristo neema na nguvu za kutumia vyema vipaji ulivyowajalia kwa ajili ya kujenga kanisa lako popote duniani, kwa ajili ya wokovu wa watu wote. E Bwana, twakuomba utusikie. Utujalie sisi sote mapaji yako saba, tupate kukutumikia kwa uchaji. E Bwana, twakuomba utusikie. Utujalie tuwe mitume wa kweli kwa wenzetu, tushirikiane na wachungaji wetu katika huduma za kuwaongoza watu wote na kuwafikisha mbinguni. E Bwana, twakuomba utusikie. Utujalie hekima na nguvu ya kuwahudumia watu wote kwa mapendo ya kweli yasiyo na kinyume. E Bwana, twakuomba utusikie. Utujalie neema ya kumpenda Mungu kwa moyo wote na kuwapenda jirani zetu kama tunavyojipenda wenyewe. E Bwana, twakuomba utusikie. Utupe neema ya kulisikia neno lako na kulifuata, nayo mawazo yetu na matendo yetu yafuate daima mwongozo wako mtakatifu. E Bwana, twakuomba utusikie. Uwazidishie mapaji yako wale wote wanaotumia vyema vipawa vyao, uwarudishe na wale wanaotumia vibaya rehema zako. E Bwana, twakuomba utusikie. Tuombe. Ewe Roho Mungu ndiye uliyewapa waamini vipawa vyako kwa kadiri ya unavyotaka, tujalie tuyapokee na kuyatumia vyema mapaji yako mengi kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Nakutakia Dominika njema ya kupaa Bwana mbinguni. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.